Naitwa Teresia Barnabas Nkuyu, ni mwanafunzi nimemaliza chuo cha uhasibu Tanzania, kampasi ya Mbeya, digrii ya uhasibu. Nilipokuwa nasoma kozi ya uhasibu, ndani ya kozi ya uhasibu tunasoma masomo ya ujasiriamali pia tunafundishwa. Kutokana na kozi yangu nilosoma, nikaunganisha pia na masomo tuliyofundishwa ya uhasibu, nikaunganisha na masomo tuliyofundishwa ya ujasiriamali, ambao nikaweza kubuni bidhaa yangu. Nilipomaliza chuo, nikaweza kubuni bidhaa yangu ya kutengeneza chaki za kuandikia mashuleni. Nilibuni hii bidhaa kwa sababu niliona kulikuwa kuna changamoto chaki nyingi, kama serikali pia inachukua chaki nje, na pia kwenye eneo langu kulikuwa hakuna watengenezaji wa chaki kwa mkoa wa Mbeya pale mjini. Nitaitumia fursa hii kuweza kutatua changamoto, na pia nikaona changamoto kwamba chaki nyingi unakuta hazinaisha haraka, hazina ule ugumu, hazina ule nanilii vizuri ya kuweza kuwasaidia walimu kuweza kupenda hizo kutumia chaki. Kwa hiyo chaki zangu nilizozitengeneza ni ngumu, hazina lile vumbi na zinaandika vizuri kama unavyoziona hapa, na hazipasuki hata kama unaandika hazikatiki kama zile chaki nyingine zinavunjika vunjika ovyo. Kwa hiyo mwalimu anavyoandika atatumia chaki moja kwa kufundishia, hata kama ni kipindi ni noti anazo nyingi. Kwa hiyo itamsaidia pia chaki zisiishe haraka na pia asipate yale madhara ambayo kama vumbi, mafua, kifua. Pia ubunifu wangu wa pili nikaona niongeze product nyingine ambayo ni product ya sabuni ya kuogea. Sabuni hapa nilitengeneza ili iweze kusaidia mtu kuweza kutumia mazingira yoyote, akiwa hata kwenye maji ya chumvi, akiwa kwenye maji hayana chumvi, sabuni yetu inatumika vizuri na inatoa povu vizuri. Na pia nimetumia malighafi ambayo mtu atatumia hata akiwa na changamoto au hana changamoto ya ngozi. Na pia mtu anatumia rika lote, iwe watoto, mtu mzima, mzee, anatumia sabuni yetu. Na pia tumetumia malighafi ambazo ni nzuri, na pia tumeongeza mafuta ambayo ni asili kama mnyonyo. Tumeongeza pia na mafuta ya nazi ambayo mtu akiogea akimaliza ngozi yake haiwi kavu wala haipauki. Kwa hiyo inabaki iko moisturizer vizuri.
Kwa majina naitwa Juliana Kabeho. Mimi ni mwanafunzi wa Business Administration chuo cha TIA tawi la Dar es Salaam, campus ya Dar es Salaam. Mimi ni mjasiriamali ambaye ninajihusisha na uchakataji na utengenezaji wa mafuta ya castor oil, lakini pia wa sabuni za maji ambazo zinajulikana kama Memi Soft Liquid Soap. Ninasoma Business Administration, lakini pia katika kozi yangu ninayosoma au chuo changu kimeweza kunisaidia mimi kuweza kufikia hapa nilipofika leo. Kwa sababu katika kozi ninayosoma ninafundishwa somo la entrepreneurship ambalo ni ujasiriamali, lakini pia ninafundishwa jinsi gani ya kuweza kukutana na wateja, jinsi ya kuongea na wateja ambayo ni marketing. Na kutokana na hivyo vyote ninavyofundishwa ni ujuzi tosha ambao walinipatia, ni maarifa ambayo walinipatia na nikaweza kuyachanganua na kuweza kujua ni nini niweze kufanya ili kwa ajili ya kuweza kutumia ile knowledge ninayopewa, ule ujasiriamali ninaofundishwa, vile vitu ninavyofundishwa darasani ninawezaje kuvileta in reality. Ndipo nilipokuja katika research nilizofanya, niliweza kugundua uchakataji wa mafuta ya castor oil, lakini pia utengenezaji wa sabuni, ikiwa ni vitu vyenye soko sana na ni vitu ambavyo watu wanatumia kila siku. Haya mafuta ya castor oil au mafuta ya nyonyo yanatokana na mmea wa nyonyo, ambapo mafuta haya yana kazi nyingi sana. Mafuta haya yana faida kwa urembo, lakini hata kwa afya pia. Kwa upande wa urembo ni mafuta mazuri kwa nywele, yanakuza nywele, yanarefusha nywele, yanafanya nywele kuwa nyeusi, nywele zinajaa, lakini pia yananenepesha nywele na kufanya nywele kuwa nzito. Kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu yana nutrients ambazo inaitwa omega 6 and omega 9 fatty acids. Lakini mafuta mazuri sana kwa upande wa afya, kwa upande wa kufanyia massage, kufanya misuli relax, lakini pia kwa ajili ya massage kwa mtu mwenye Wale ambaye amepata stroke, inaweza kusaidia circulation ya damu katika lile eneo. Ni mafuta mazuri yanayoweza kuyeyusha uvimbe wa kansa kwa kuwa una massage na kufanyia massage ile sehemu ambapo una shida au umepata huo uvimbe. Ni mafuta mazuri pia kwa ajili ya constipation na vidonda vya tumbo. Lakini pia tukija kwenye product yetu hii ya pili ambayo ni Memi Soft Liquid Soap. Hii ni sabuni multipurpose ambayo inatumika kufanyia usafi wa chooni, udekie, ukitaka kufua, lakini pia unaweza ukaogea. Ni sabuni nzuri na ni sabuni laini. Haichubui mikono wala haibabui mikono, haifanyi ngozi yako kukakamaa wala nguo zako kukakamaa. Kwa hiyo ni sabuni nzuri na ni product nzuri sana ambayo sasa hivi imeanza kusambaa kwa wingi na inatumika na watu wengi sana. Hivyo ndivyo ambavyo chuo changu kimeweza kunisaidia.
Naitwa Brigita Steven, nasoma chuo cha TIA kampasi ya Mbeya. Niko degree ya Procurement and Logistic Management. Hapa tumekuja kuonyesha ubunifu, lakini pia nataka nianze kusema kwamba chuo changu kimenisaidiaje mpaka nimefika hapa penye ubunifu. TIA imenisaidia kwa sababu nasoma Procurement and Logistics, lakini pia nimejua jinsi ya kumanage wateja. Kwenye kozi yangu nilisoma marketing, lakini pia nilisoma entrepreneurship. Marketing nilisoma maanake nimejua how to manage a customer, nifanyaje mteja wangu avutiwe na bidhaa yangu, lakini pia kwenye procurement kumenisaidia kuto run out of the stock. Najua jinsi ya kucontrol mzigo wangu ukiwa store, natoaje, wa kwanza unakuwa upi na wa mwisho unakuwa upi, lakini supply chain nimeiweka kwa upana zaidi. Nina mawakala mikoa mbalimbali kama Dodoma, Dar es Salaam, Mbeya pamoja na wilaya ya Rungwe na Songwe. Lakini pia nimekuja na ubunifu wa coffee scrub. Hii ni scrub ya kahawa ambayo inasaidia kwenye kila aina ya ngozi. Kila scrub ina mambo yake, lakini mimi ubunifu wangu na tofauti katika scrub yangu ni kwamba scrub yangu hauna haja ya kutumia sabuni ukishaitumia, lakini pia hauna haja ya kupaka mafuta na unaitumia usiku. Hausugui ngozi kwa sababu tunaamini ukisugua ngozi utazeesha sura yako mapema. Kwa hiyo scrub hii ni nzuri kwa kila mtu, sio mwanaume sio mwanamke, inahitaji ngozi tu. Kwa hiyo ni ngozi yako inakuwa vizuri, very smooth na dead skin inatoka. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Allen Paul Bukuru, ni mwanafunzi kutoka Taasisi ya Uhasibu Tanzania, nipo kampasi ya Singida. Mi masomo yangu ya ugavi na manunuzi yamenisaidia kwanza kwenye ufungashaji wa mazao ya nyuki ambayo mimi nazalisha ikiwemo chavua pamoja na asali. Hii asali imenisaidia kwenye ufungashaji na kufanyia kitu kinaitwa consolidation kwenye upakiaji wa mazao kulingana na uhitaji wa wateja. Lakini kingine inanisaidia kwenye ufuataji wa taratibu za manunuzi wa baadhi ya vifaa ambavyo vinaagizwa nje ya nchi, lakini pia usambazaji wa vifaa hivyo kwa wakati mpaka kuwafikia wateja. Karibuni sana TIA, elimu kwa ufanisi.
Kwa majina anaitwa Shamsidini Suleiman Rutakinikwa, ni afisa TEHAMA wa chuo cha wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania. Mfumo Taasisi ya Uhasibu Tanzania imeandaa mfumo wa wanafunzi ambao ni maboresho ya mfumo uliopita, na mfumo huu umejaribu kutatua changamoto mbalimbali, lakini una accommodate vitu mbalimbali ikiwemo pamoja na online application, kwa maana ya mwanafunzi atafanya maombi ya chuo, lakini baada ya hapo mwanafunzi atajiregister kwenye chuo, atajiregister kwenye mfumo na michakato mingine kama kulipa ada, kwa maana ya mfumo huu umeunganishwa na mfumo wa serikali wa malipo wa GPG. Kwa mwanafunzi ana uwezo wa kulipa ada na kupata control number na kulipa ada kwenye mfumo huu. Lakini mfumo umeunganishwa na mfumo wa serikali wa NHIF, kwa maana vitu vyote vinavyohusiana na bima kwa mwanafunzi atavimaliza kwenye mfumo wetu, kwa sababu tumeunganisha na mfumo wa NHIF. Lakini pia mfumo tumeunganisha na taasisi zingine kama TCU, NACTE na taasisi stakeholders wengine. Kwa hiyo katika mfumo wetu mwanafunzi anafanya maombi ya chuo, anafanya registration kwenye mfumo, anafanya malipo yote yanayohusika na chuo, lakini anaona matokeo kwenye mfumo wetu, matokeo ya mitihani ambayo ameifanya na mpaka na graduate, kwa maana anapata certificate kupitia mfumo huu. Kwa hiyo umechukua step zote hizo mwanafunzi anafanya. Na katika maboresho au katika ubunifu ambao pia tumejaribu kuweka katika strength za mfumo, tumeweka kitu kimoja kinaitwa pre-selection, kwa maana mwanafunzi akifanya maombi ya chuo, akikamilisha kufanya tu maombi pale, Mfumo unafanya pre-selection automatic, unaangalia kama ana vigezo vya ile kozi ambayo ameiomba. Kwa hiyo pale pale kama mwanafunzi hana vigezo, tutamwambia kwamba hauqualify kwenye hii kozi husika, kwa hiyo rudi nyuma, omba tena kozi nyingine kwa gharama ile ile ambayo aliitumia mwanzo. Hii inasaidia nini? Hii inasaidia, hapo mwanzo mwanafunzi alikuwa anasubiri mwezi mzima, mwezi au miezi miwili mpaka selection, final selection ikifanyika ndipo mwanafunzi anajua kama nimepata chuo au nimekosa. Kwa hiyo sasa kuondoa hii waiting time ya mwanafunzi anasubiri mwezi au miezi miwili ndo anakuja kujua kama amekosa chuo ni si jambo zuri kwake, kwa sababu inamkosti. Amesubiri mwezi mzima alafu ndo anakuja kuambiwa umekosa chuo. Sasa hii tunamsaidia kwamba pale pale kama hana sifa za ile kozi ambayo anaomba, basi tutamnotify, tutamwambia bwana, hii kozi huna sifa nayo, kwa hiyo rudi nyuma, fanya tena maombi upya. Kwa hiyo ni one of the maboresho au strength ya mfumo huu. Tunaofa hii service kwa vyuo vingine, service ya mfumo huu, kwa tunawakaribisha waje chuoni waonane na uongozi kuangalia namna gani wanaweza kupata pia service hii. Nashukuru sana.